Naam, hii ni Kiswahili TV. Habari gani mpenzi mtazamaji na msikilizaji wetu popote pale ulipo? Nikukaribishe sana katika chaneli yetu. Na leo hii tunaweza kushuhudia kwenye jua kali tunaweza kumuona Mr. Thomas anaongea na simu. Wakati Mr. Thomas anaendelea kuongea na simu, tunaona Maria anaweza kuingia ofisini kwa Mr. Thomas, na tunaona Mr. Thomas anamaliza kuongea na simu. Maria anamwambia Mr. Thomas, pole na kazi mpenzi wangu, unaendeleaje? Tunaona Thomas anajibu anasema, kwa kweli naendelea vizuri, hasa nikikuona nakuwa vizuri, vizuri zaidi. Tunaona Maria anamwambia haya, nina zawadi yako. Thomas anasema we. Maria anamwambia funga macho. Thomas anasema we Maria wewe. Maria anasema funga macho bwana, hutaki? Thomas anasema nafunga. Maria wewe, haya nafunga. Anamwambia yani Maria wewe, leo unaniambia nifunge macho. Sawa bwana, mi nafunga. Tunaona kwamba Thomas anafunga macho. Maria anamwambia Thomas usifungue macho. Thomas anajibu sifungui, mwenyewe hapa anasikia raha. Tunaona Thomas anafunga macho na Maria anaendelea kufungua zawadi. Tunaona ya kwamba ni zawadi ya saa. Thomas anamwambia Maria, unanipatia wewe? Yaani wewe ndo akuniambia kweli nifunge macho? Tunaona kwamba Maria anafungua saa kwenye boksi, anachukua mkono wa Thomas, anamvua saa aliyovaa na kumvalisha saa nyingine ambayo ndo amemnunulia zawadi. Tunaona kwamba anamwambia Thomas fungua macho. Tunaona Thomas anafungua macho huku ana furaha, huku anacheka kuona zawadi ya saa, anatingisha tingisha mkono wake, anapiga meza, anasema Maria wewe, Maria. Thomas anasema aisee, Maria asante sana jamani, asante sana, zawadi za utu uzima hizi. Maria anamuuliza, anamwambia umeipenda? Thomas anajibu sana, hadi mkono wangu umekuwa mzito. Tunaona kwamba anatingisha tingisha mkono, anaiangalia saa, anamwambia Maria asante sana. Tunakuja huku Nairobi, tunamuona Kitundu akiwa na wenzake watatu wakiwa wameweza kushinda mashindano, na Kitundu amekuwa mtu wa pili katika wale watatu, yeye kawa mtu wa pili. Kwa hiyo tunaona ya kwamba jaji anawapa cheki, anawapa wote watatu, anawaambia kwamba mmejitahidi sana, kwa hiyo mjiandae kwa ajili ya kwenda South Africa na muongeze juhudi, maana mnaenda kwenye mashindano makubwa zaidi. Tunaona kwamba jaji anawatia moyo, anawaambia kwamba hizo cheki tulizowapa zisiwadanganye mkashindwa kuendelea kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo muendelee kujitahidi, kupambana, kuhakikisha ya kwamba mnafanya vizuri zaidi. Lakini pia tunamuona Kitundu anamwambia jaji asante sana, tunashukuru kwa kweli, tunakuahidi hatutakuangusha. South Africa tunavoenda tunaenda kufanya vizuri zaidi. Tunashukuru sana kwa ushirikiano wako, tunashukuru sana kwa kila kitu. Tunaona kwamba jaji anawaambia mimi ninawatakia kila laheri, all the best katika mashindano yenu hayo mnayoenda kufanya huko South Africa. Na pia tunakuja huku ofisini bado kwa Thomas, tunamuona Maria anasema mpenzi wangu, zawadi yangu ina maana kubwa sana kwangu. Anamwambia Thomas. Thomas anasema nakusikiliza wewe. Maria anasema unajua muda ni jambo muhimu sana katika maisha yetu na muda ndo kila kitu. Sasa ninaomba wewe unipe muda ili mambo yangu na Frenki yakae vizuri. Frenki asigundue kitu chochote kati yangu mimi na wewe. Nahitaji tu unipe muda. Na ukinipa muda, anamwambia mpenzi wangu, utaenjoy sana, utaenjoy zaidi na zaidi, na utakuwa na furaha mpaka basi. Thomas anasema Maria, mimi nimekusikiliza vizuri na nimekuelewa. Kiukweli mimi sina neno lolote na wewe.
Nakuambia ukweli, wewe mwenyewe utashangaa. Mimi nitakusapoti kwenye vitu vyako vote na hata Frenki nitahakikisha hajui chochote kinachoendelea kati yangu mimi na wewe. Yaani mimi nitaendelea kukulinda kila unapotembea wewe. Maria anasema huyo ndo Thomas wangu sasa ninayemjua mimi. Tunaona kwamba Maria anafurahi, Thomas anafurahi, wanafuraha, wanacheka. Thomas anasema mimi sina neno. Maria anasema uvumilie kama mimi nilivyovumilia kwa Stella. Tunaona Maria ananyanyuka, anambusu Mr. Thomas, alafu anatoka, anaondoka. Anamwacha Mr. Thomas ofisini. Tunaona kwamba Mr. Thomas anabaki anacheka cheka, anafurahi. Tunaona ya kwamba anasema aisee, anaangalia mkono wake aliopewa saa, aliovalishwa saa. Tunaona ya kwamba anafurahi, anacheka. Tunamwona pia Maria anatoka ofisini kwa Mr. Thomas. Vile vile tunamuona Aunty Zai anapiga simu. Tunaona kwamba Aunty Zai anapiga simu, lakini simu anayopiga inakuwa haipokelewi. Tunaona bado anaendelea kujaribu kupiga simu mara kwa mara, lakini simu anayopiga inaonekana haipokelewi. Na wakati mwingine tunaona kwamba simu anayopiga pia inakatwa. Kwa hiyo tunaona Aunty Zai anahangaika tu chumbani kwake, anaenda huku, anaenda kule, anajaribu kupiga simu lakini simu hazipokelewi anazopiga. Tunakuja huku kwa Maria baada ya kutoka ofisini kwa Mr. Thomas. Tunamuona Maria anaenda moja kwa moja kwa shoga yake Vivian. Anamwambia Vivian, yani leo kubwa jinga wako hatolala, maana juzi nilivyoenda kwake akajitutumua akanipa hela bwana. Anasema mama yako hiyo hiyo hela nimeenda kumnunulia zawadi, yani namtekenya na pesa yake hiyo hiyo. Sijui unanielewa. Nimemwacha huko, mwenzio anacheka mwenyewe, anacheka peke yake kama chizi. Vivian anasema Maria una akili. Maria anasema mimi huyo. Vivian anasema yani wewe ukimtoa Tanzania wani unafuata wewe. Yani wewe sijawahi kuona, nimekunyoshea mikono mwendo wa mateka, yani kama na kuona, yani pale ndo umemroga. Bwana anazidi kuchanganyikiwa na kile kipara chake kama nakiona. Maria anasema na mimi ndo ninavyotaka achanganyikiwe hivyo hivyo. Ila kikubwa mimi ninachotaka, nataka niende naye taratibu ili asije akaniharibia nikaja nikakosa ndoa kwa Frenki. Mimi ninachotaka, ninataka niingie kwenye ndoa salama na Frenki. Kwa hiyo ndo maana naenda naye hivi hivi taratibu, sitaki sasa hivi nimkorofishe kabisa. Tunaona ya kwamba Vivian anasema na kweli ninavyoona kwa mwendo huu lazima pilau ilike, iwe ni ya sherehe ama ya kitu gani, lazima ilike. Lakini tunaona wakati wanaendelea kuongea, tunamuona pia profesa naye anaingia ofisini, anamkuta Maria na Vivian wako pale reception wanaongea, lakini tunaona ya kwamba anawaangalia tu, anatabasamu, anapita. Wakati anapita tunamuona Vivian na Maria wanasema, he, huyu mzee leo katabasamu, huyu mzee kulikoni, mbona leo katabasamu? Tunaona kwamba wanacheka, wanafurahi. Lakini tunaenda tunamuona Idi anaongea na simu, anaongea na Kitundu. Anasema ndiyo Kitundu, sawa. Ah, hongera sana, hongera sana Kitundu, nimekuelewa. Kwa hiyo umekuwa wa pili. Anamwambia vizuri sana. Anamwambia sasa ngoja niende nyumbani nikawape taarifa. Tunaona ya kwamba Idi anafurahi kupokea habari ya kwamba Kitundu ameshinda na wamepewa cheki na amekuwa wa pili, na amemwambia kwamba kuna safari ya South Africa. Tunaona ya kwamba Idi anafurahi kuongea na Kitundu. Pia tunaona Idi anamwambia rafiki yake ambaye wanafanya naye kazi pale gereji, anamwambia bwana, Kitundu ameshinda, amekuwa wa pili. Yule rafiki yake anamwambia jamaa kapambana sana, jamaa anajitahidi sana, hongera zake, hongera pia wewe meneja. Tunaona Idi anasema kwa kweli hapa hapakaliki, ngoja niondoke niende nikawape nyumbani taarifa. Tunaona kwamba Idi anaondoka. E bwana, hayo ndiyo yaliyomo ndani ya Jua Kali. Nini kitakachojiri?
Usikose kufuatilia hapa hapa Kiswahili TV, na pia usisahau kusubscribe chaneli yetu ili uwe wa kwanza kujipatia taarifa kutoka hapa kwetu. Shakira binti Awadhi ndio jina langu, ninaomba tukutane tena wakati ujao.